Teknolojia ya madini inaelezwa kukua kila uchwao na kuchangia pato la nchi kwa asilimia kubwa, huku mwaka 2020 sekta hiyo ikikadiriwa kuchangia pato la nchi kwa asilimia zaidi ya 7. Changamoto iliyopo kwa wachimbaji ni namna ya utambuzi wa sampuli sahihi kwa ajili ya upatikanaji wa madini. Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko anatumia jukwaa hili la mafunzo kwa wachimbaji wadogo waliopo mkoani Mwanza kusisitiza tafiti ili kupata mapato wanayostahiki katika sekta hiyo.
Nimeona watu wengi sana wamefilisika kwa sababu kuna mtu ameamua kuchukua mchanga akarundika juu pale, akachukua mchanga wenye grade akaweka juu. Wakati wa kuchukua sampuli unakuja unachukua pale juu, ukienda kupima maabara utakuta ppm super. Unasema hapana. Tuwape mafunzo wachimbaji wetu wajue namna ya kuchukua sampuli, lakini wajue namna ya uchenjuaji wa madini.
Aidha, Dr. Biteko akatumia nafasi hiyo kuwaasa wachimbaji kupunguza migogoro isiyo na tija, huku mtendaji mkuu wa Taasisi ya Jiolojia na Madini Tanzania Dr. Musa Budeba akibainisha fursa ya uwekezaji katika sekta ya madini.
Kama kuna mwenzetu mchoyo anaona shida wenzetu kufanikiwa, tumwelimishe.
Aidha uwe ni mchimbaji mdogo au mkubwa, ni uchukuaji wa sampuli usio sahihi. Hata kama uwe na mashine ambayo ni ya teknolojia ya hali ya juu, kama sampuli sio wakilishi, huwezi kupata matokeo ambayo ni sahihi.
Pamoja na mambo mengine, mwenyekiti wa wachimbaji wadogo mkoa wa Mwanza Richard Seni na baadhi ya wachimbaji wameeleza namna mafunzo hayo yatakavyowasaidia.
Kama na sisi tutapewa incentives, GDP itapanda kutoka asilimia 7.1 uliyosema leo, tutafika hata 10.
Elimu ya kutosha ambayo itatuwezesha kupata nafasi ya kupata utajiri katika mkoa wa Mwanza, lakini katika hususan nchi hii.
Wanaopima kwenye hizi mashine za kupima maabara tunakuwa tunasema vipimo vyao sio vizuri. Nadhani hapa tutajifunza zaidi.
Mafunzo hayo ya siku 4 yanayofanyika wilayani Misungwi yanalenga kuongeza uelewa kwa wachimbaji wadogo namna ya kuendesha biashara ya uchimbaji madini. Sharifa Suleiman, Star TV, Mwanza.